I'm liking the attendance, especially considering the fact that this tournament, these games, school games are not in Western Kenya. As people say, Western Kenya, people go to watch football. Hii iko wapi, Daddy P?
Hii iko M-Pesa Foundation grounds kule Thika.
Yeah. Hapa Thika hapa. Na si unaona raia wamekuja kuona mechi.
Mambo ingine tena, nikwambie ukweli wa mambo.
Yes.
Nimeishi Thika. For around 6-7 years I stayed in Thika.
That is good experience.
And kule Thika watu wapenda mpira. Kitu iliwaangusha tu ni kiwanja
Ile uwanja jo ilikuwa ni mbovu.
na kuvunja Thika United.
Na klabu kuvunjika.
Lakini kama ni kukuja stadium kuona mpira, watu wa Thika hukuja stadium.
Thika Thika.
Alafu school games tena zina utamu yake zaidi ya Premier League. I don't know what happens. Lakini ukiangalia utadhani hapa ni Kakamega watu wanaangalia mpira. Utadhani hapa ni Nyanza watu wakiona mpira.
Manze jo.
Hapa ni katikati ya mlima.
Na kumeshona.
Na kumejaa watu wanaangalia ball.
Yes.
Wase wako almost wameingia grao, ona.
The perimeter, unajua ile line ya perimeter ya uwanja ndio watu wako.
Kitu niwapendea hawa ni adabu.
Adabu iko juu.
Bao ikiingia ndio watu wanaingia kwa kiwanja kidogo, lakini si wote.
Lakini wachache. Alafu pia wakai sana kwa hiyo uwanja wa celebrate, wanatoka game iendelee, which is very interesting.
Linesman mwenyewe hata ako ndani ya uwanja.
Inabidi ukae ndani ya uwanja.
Akae ndani ya ground.
Huwezi kaa kwa touchline.
Hawezi kaa kwa touchline, hakuna space.
I'm really enjoying that.
Coach na substitutes hata sijui wamekaa wapi. Yani ile all the fans just want to be closer to the game, yani on a ball vile iko.
And